Nitaziweka kwa Facebook. Listen, I don't have a problem na mbwa zake. Mimi I'm going for the owner of the dogs. I'm not going for Githaiga. I'm going for Rachel Otuoma. Rachel ndiye anatuma Githaiga, that's all. I don't have time. Unasikia? So nataka tupimane nani anajua kubully mtu. Sawa? Yeah, mimi by the way hakuna mtu ananilipa. Mimi I'm just responding and I have told you very well. Mimi I only respond, I don't attack. I never attack, I only respond. Hata sahii ndio umeona nimerespond kwa hii recording. Na ni yeye ndiye alikuja kunichokoza. Mimi niliomba Rachel msamaha na baada ya kumwomba msamaha nikafikiria atawacha maneno, akaamua kufungua platform.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Huyo mama alikuwa na mimba ya miezi 3 mpaka ukakuja kumwanika na hiyo mimba yake ya miezi 3. And then wewe unataka hao watoto wako wenye ambao wanakaa kama balloon waonewe huruma. Mimi nilikuwa na repost kila mahali, nilikuwa naona wameandikwa na repost. Maana nilikuwa repost mahali ambapo najua ita hurt the most.
Because it's capital city, but also at a very reasonable cost.
Si ulikuwa unasema unamchukulia Githaiga sijui nini.
I love living in Cardiff because everything is like a walkable distance and the walks are always so pretty.
Si ungemchukulia uone kama ungeambulia patupu mshenzi yeye. Mshamba mbwa wewe. Alafu sasa hivi unataka kujigeuza kuji.
So the same Mesha alitroll watu pia yeye, na unajua yeye sasa ndio imeanza. But then sijaiona hao watoto wake, sasa ndio imeanza. Let me tell you, it's going to be worse.
He's receiving the same energy, same energy.
Yes, and worse and worse, yes.
Kwanza yake ni worse.
Sasa ndio mwanzo tu, angoje ataona.
Yake inapostiwa watoto wote paka bwana, family picture ya 1997.
Nakwambia jana akisema ameachiwa million,
Kuna ambao watoto hawako hata huku.
Jana.
kwenye tulinishua ni akisema my husband left me millions, halafu tunaona ukisema kindly help me.
Ulimsikia jana?
Na wapostiwa mpaka mwaka
Ulimsikia jana Kiki, jana alisema aje?
Sasa hebu leta hiyo picha yake hapa.
Jana alisema aje eti imagine Githaiga amesema hata ameangalia mtoto wangu hata ana matako ya kukula. Lakini nilicheka. Alafu ako lakini nilikuwa like
Na saa hiyo amekuja kuanika Mama Kimberly akiongea mpaka vile ako na ujauzito mpaka iwasema miezi 3 ya ujauzito.
oh my God. Alisema amebeba panya, hakusema ujauzito.
Anataka kujifanya yeye ni
Alisema amebeba panya.
alisema amebeba panya wa miezi 3. Imagine.
Nakumbuka pia mimi akifanya.
Ni kama yeye ndiye alimweka mimba, ni kama
Akaulizwa
Huyo mwanamke.
alimkula.
kwa nini unaingilia mwanamke na hatujamwona kwa mtandao na wala hajaongea. Eti I'm protecting Rachel because huyu mwanamke anatumwa na Mwakio. Mimi natumwanga na nani?
Leo hii Githaiga anatumwa na Rachel. Yaani wewe ni kutumwa tumwa tu. Mrs. Kutumwa tumwa. That's what you know.
Hata Israel anataka kumthrow mwenzake, mshetani mwenzake under the bus. Pambaneni na hali zenu bado tuendelee. Ama kama kuna mtu ana maoni atoe kabla tutaendelea.
Swali kabla niendelee, napenda vile mnaongea, hata ni interesting kuliko rekodi.
Tumia picha nti, nakataa kuweka green screen yangu.
Endelea tu.
Sijui ni kubwa.
Ule gym instructor ameblokiwa sasa, yoja kunisumbua kwa inbox. Nani amemwambia advertise kazi yake hapa? Matako yeye.
Ana kama kuniambia haya, ameenda kucomment kwa picha zangu, sijui amecomment nini. Mwambie niko busy.
Ni rafiki yako. Anakujaje kwa advertise kazi hapa?
Auntie, hata yangu. Haki ameuliza time swali na kwambia time karibu amrusha.
Kuna ule jamaa alikuwa yuang'ang'ana hapa. Na tuendelee kiki. Chief ya kifigure out.
Okay.
Unasikia?
Well, you don't just go all out like that ati unaingililia na bullying na matusi. Mimi nilisema vizuri, and hii ndio kitu moja watu wanapenda ku misquote. I said mtoto wa Otuoma sio responsibility ya Rachel, and you all know that is true. Sio responsibility yake. Kama Rachel angekataa mtoto wa Otuoma, Otuoma mwenyewe akiwa mzima, yeye mwenyewe ndio angefanya juu chini mtoto wake apate njia za kupatana na mtoto. Tusemeni tu ukweli kufika hapo. Mimi huwa napenda ukweli whether there is a difference between me with someone or not. And parenting is not something you can force. Hamwezi kalazimisha parenting na hamwezi mkalazimisha kunini.
Diana, no one was posting any parenting. D, wait, no one was posting parenting.
No, I'm just telling you. No, the narrative, ona mke wa mtu, approach yenye kina Mwakio walikuwa nayo was bad.
No.
That's not how you do things.
You didn't hear the full story. That's the problem, D. Ulileta maneno ukayabeba.
Listen, they are,
They only wanted Kimberly aone babake, even on her birthday, waone aone tu babake mpenzi.
but unajua nini, hiyo sio jukumu
We mke wa mtu. Oh, wow.
yenu. Wacha tu niwaambie ukweli, jukumu ni kwa watu wa Otuoma
Oh my God. Jukumu letu kwa sababu
Rudisha nyuma tena, umetutatiza kidogo kiki kidogo tu.
Mimi nimewatatiza ama nyinyi?
Umeongea na tukusikia vizuri.
ya Rachel.
Pole.
And you all know that is true.
Anaongea vizuri.
Sio responsibility yake. Kama Rachel angekataa mtoto wa Otuoma, Otuoma mwenyewe akiwa mzima, yeye mwenyewe ndio angefanya juu chini mtoto wake apate njia za kupatana na mtoto. Tusemeni tu ukweli kufika hapo. Mimi huwa napenda ukweli whether there is a difference between me with someone or not.
Hapo solia kabla mtoto wa mtu, mtoto wa Mungu, mtoto wa anaitwa mtu wa mtu, mke wa mtu aongee.
Mke wa mtu.
Yaani wataka kuniambia huyu mama mbele yetu alikuwa hajui the story behind it.
She knew everything.
So why is she lying?
Nashangaa.
Otuoma angefanya nini? Wakati akiwa mzima angefanya nini? Angekuwa na angechukua mtoto. Yes, he was doing it. Hata sijui kwa nini nakueleza na wacha tu nirudie kwa wale waelewi. He was doing it until Rachel akakataa ule mtoto kwa nyumba yake. Na and she repeated it. Alisema hataki mguu ya mtoto. So why is Diana lying? Usijaribu kuforce the narrative at the approach which you were using. No. The fact that you guys, you refused. Kwanza hata Diana, you are part of that cartel ya refuse Kimberly asione babake. Now you are confusing yourself there because mke wa mtu amekuseti to an extent now umerudi kumtetea tena Rachel vile inafaa. Because when you are saying no, how Mwakio approached, well, si responsibility ya Rachel. Of course, yes. Si responsibility ya Rachel, na hatukuwa tunataka achukue mtoto kama responsibility, kuangalia tu aone babake, that was the thing. Na mlikuwa mnajua, but mlikuwa mnaigeuza mka brainwash watu wa TikTok. Lakini saizi blamuni Diana na JB wenye ambao mlichanga, msiende kublame sasa huyo mwanamke, cause huyo mwanamke yeye ndo alibrainwash JB na Diana, cause at that time hangeweza kuongea, so wao walikuwa wanaongea on behalf of Rachel. Hawa ndo mnafaa muwapige mawe, mwambie nyinyi ndo mlitufanya, mlitugeuza tukachanga, cause kama sio wao, Kimberly hata angekuwa shamwona babake kitambo sana, hata maybe Mwenyezi Mungu angemuongezea Otuoma miaka ama hata miracle ingefanyika. But the fact that Diana anajaribu kuifanyia na uzito, tunauliza mbona familia pia ilikuwa haiwezi ya kina Otuoma, mbona ilikuwa haiwezi kumwangalia Otuoma? Why? Kwa nini alikuwa hawezi kuvizitiwa kwa nyumba yake? Because lazima tulikuwa tupitie kwa Rachel, na Rachel alikuwa hataki na nyumba yake. Ndio maana familia paka ya mwenda zake ambaye ni bwanake ilikuwa haiwezi kanyaga pale, hata mama alikuwa hawezi. Kwa hivyo usijaribu kugeuza kitu, alafu mke wa mtu akajibu aje na tumbo lake kama pale nyoka.
Nimekutengenezea Tiffy, nimekutengenezea hiyo picha.
Hata mimi nikiketi tumbo yangu inamezeka ndani, mimi nashangaa ya huyu imeruka juu kama chura.
Niendelee.
Tuendelee mami.
Okay.
Hamwezi mkalazimisha parenting na hamwezi mkalazimisha mtu nini.
Diana, no one was forcing any parenting. D, babe, no one was forcing parenting.
No, I'm just telling you. No, the narrative, ona mke wa mtu, approach yenye kina Mwakio walikuwa nayo was bad.
No.
That's not how you do things.
You didn't hear the full story. That's the problem here. Ulileta maneno ukayabeba.
Listen, they are,
They only wanted Kimberly aone babake even on her birthday. Waone aone tu babake mpenzi.
but unajua nini, hiyo sio jukumu yenu. Wacha tu niwaambie ukweli, jukumu ni kwa watu wa Otuoma.
Oh my God. Jukumu letu kwa sababu Otuoma ile hali yake aliyokuwa nayo ni yeye afanyiwe jambo.
But remember, Otuoma, Otuoma,
Otuoma mpaka choo chake mwenyewe na mlango ni Rachel, na Rachel alikataa. It's not Otuoma's fault. Hapo naweza mtetea.
listen, it is not, listen, let me tell you guys, listen, the Otuomas wali fail that child.
Yeah.
Exactly.
It
They did.
is the Otuomas, including the grandmother.
Yeah.
It has nothing to do with it.
They only accepted the child siku ile anazikwa.
Yes.
Exactly. And that's really bad.
Ngoja kidogo. No, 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 no. I won't allow that.
Yes.
Now you see, amejichanganya to an extent sasa. Yuko side ya Rachel. Hataki kukubali. Hataki kukubali because mnasema wewe Diana unasema the Otuoma failed Kimberly. Walimfail aje and yet pia wao wenyewe hawakuwa na access ya kumfikia ndugu yao ama mtoto wao. Kama wao wenyewe hawakuwa na access, Kimberly angewatumiaje wao ku access baba yake and yet wao wenyewe walikuwa pia hawana access? Diana, stop that bullshit. Accept you are part and parcel of the cartel yenye ambayo you failed Kimberly. You as a friend to Rachel, you and JB, you as stepmothers. JB is a stepmother, you are a stepmother, but you are raising your kids. Kwa nini hamkumkalisha? Because you have the experience ya my stepdaughters, my stepsons. Kwa nini hamkumkalisha mkamwambia let Kimberly see her dad? Why? You are part and parcel and you pay for it. Your kids will pay for it because unaona wanaanikwa hapa. Wako innocent lakini wanaanikwa. Na Facebook vile Githaiga ako na watu wengi. Wewe unajifanya utaumia but watoto wako ndo wataumia. Kiki, tuendelee.
Anti kidogo kidogo before Kiki aendelee kidogo, nilikuwa na swali hapa. Diana alikuwa na mimba? Sina ubaya lakini hapa.
We, ni kama ako na twins.
Hapa mbona alikuwa anakaa hapa shosho.
Msi lose focus. Tuendelee na hiyo audio.
Hey.
Kusema on the issue
Diana, hapo umesema kweli ya.
unaona, so unajua sasa hizo stori za parenting, unaona kama sahii niseme umeoleka na umeoa mwanaume na amekunyamazia hajakuambia mahali mtoto yuko. Fine, you might decide kusema hutaki kuona mtoto, but mwanaume kama ni mwanaume kamili anapenda mtoto wake, atafanya juu chini, afanye atafute njia za yeye kukuwa na mtoto wake.
Aya, Diana, ngoja nikupinge hapo kidogo. Otuoma alikuwa mgonjwa na hawezi kujiongeleshea. Hayo ni maneno Rachel alikuwa anasema because Rachel hakuwahi penda ule mtoto, so she did not want to get involved with the kid, na chochote chenye alikuwa anakuambia Otuoma hajaimwambia because Otuoma hawezi kujiongelelea, na the love you had for Rachel, you was going for it. You fell for it because you really cared.
Can I say something? Mimi kama mwanaume, can I say something?
She fell for that.
Elewa.
Please. So,
Ngoja kidogo Mostayo. Sakina umemaliza?
mimi Rachel amekuwa rafiki yangu kwa miaka mingi. Mimi kama mwanaume, kuna vile ukikuwa na mtoto unaweza penda mtoto na maybe uko nje uko na mtoto na unampenda, na whatever Rachel did to Kimberly, mi as a man, kama mimi ningekuwa Otuoma, Kimberly ni mtoto wangu, I have a wife ambaye apendi mtoto wangu, hata mimi nisingefurahia for sure, okay?
Rachel kama angependa Kimberly, it was not okay on that, lakini kuna vile watu walikuwa wanasema like, oh, Rachel amekuwa akisaidia Otuoma, amekuwa na Otuoma hii miaka mingi yote, huyo Kimberly ako na mama yake. You know that was the narrative around it, which was okay, lakini until now people they knew the true character of Rachel.
Yeah.
Seriously, yeah, yani watu hawakuwa wanajua Rachel ni nani jamani.
Anyway, Diana proceed.
Rachel wakati
Haya, ngoja mute hapo. Mlikuwa mnajua kabisa, si eti mlikuwa hamjui. Mtu kama hata we Mosae unaongea kitu kama hiyo, and yet pia we mwenyewe you are supporting Diana wakati wa hata si Diana, mulikuwa kwa JB wakati huo, mulikuwa kwa JB na mulikuwa na kina Diana, mlikuwa mna kashifu Kimberly sana. Niwaulize, were you brainwashed you guys? Mbona mlikuwa hamuoni hiyo? Imagine hiyo siku kama sote tungeshikana, kama sahii mnashikana kupigana upuzi na ujinga. Hii sahii ni ujinga kupigana, ati mnamgeuka mtu kwa sababu ati she is ungrateful. Mbona kama mngeungana ule wakati tukisema mtoto aone babake, ingekuwa imekaa to pass. Ingekuwa sahii labda ndio niwaambia hata huyo Otuoma Mwenyezi Mungu angemuongezea masiku. Halo, saa hizi mbona mnaongea the same kenye nilikuwa naongea? Mbona mnasema oh, Otuoma alikuwa pendi mtoto wake, alikuwa anampenda mpaka mwisho, lakini pia yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa hawezi kujikimu na kujisimamia. Wewe mwenyewe kama una miguu una mikono, ngojeni niulize, unaweza kukuwa na right ya kusema kitu? Ukiambiwa saa hizi haya, mlete basi mtoto wako, mimi naondoka, unaweza kubali kweli? Na huyo ni bibi yako anakwambia, na vile sisi wanawake tuko na roho ya kishetani. So kwa nini walikuwa hawaoni hiyo yote, wanakuja kuona saizi last minute wakati mtu amejitoa tukala zake? Kwa hivyo sisi peke yake ndo tulikataa kubrainwashiwa, because I guess all of you are brainwashed. Unasikia wengine walikuwa wanatoa 100,000, 50,000, and yet hapa unasikia huyu mtoto alikuwa hana school fees, tunamuombea school fees. Fuck you man.
Guys, haki mmeacha kutap tap, amuoni live goal tena. Please gift, elevate, guest, elevate live goal na mtap tap tufike 40K likes.
take care of Otuoma, akaonekana
Kitu alafu nishuke. Babe, wacha nisikwambie kitu alafu nishuke hapa, niko hapa chini supporting you in any way. First of all, unastahili ujue the hate they had towards you. All this is because they hated you so much and they would have done anything, anything that you said about that child. Also, I think while you should be looking for the recording, the best thing to debunk Diana Rose's narrative of this talking about the child and whatever, ni ulete recording mdomo yake mwenyewe akisema hizi vitu. And also, babes, don't forget, she said Kimberly ni chokora. Akasema kwa hiyo live comment section ulikuwa unasema ati hiyo Kimberly ni mama, kwanza ulikuwa unamuita mama, si mtoto. They defiled that kid with their words. They say she was a old lady that needed, she can even have a man on. It was disgusting on that live. Kwa hivyo the best thing, babes, is you bring, hata si kuongea, sijui ulisema kwa sababu unajua hapa, mlete akiongea hizo vitu, ziko hizo recording, watu wamsikize.
Ya Trevor amesema anaenda kutafuta.
Somebody has shared some to me. Somebody has shared a lot of videos to me.
Yeah, thanks, babe.
We'll play them after this recording.
Awesome, awesome. Wacha nishuke hapa.
Yeah.
I'm here for you.
Somebody has shared like 7 videos.
Na babes, usichome sana kwa sababu unajua hii wiki tuko na budget, hatuna pesa nyingi sana za kulipa ma lawyers and stuff.
Thank you. Hiyo takataka mimi asiniletee.
Hii wiki hatuna pesa.
I hate her.
Okay babe, lakini unajua hii wiki tuko na budget, pesa zita.
In fact namchukia.
Bye, I love you.
Hata matani. Imagine hata ana audacity ya kuongea hizo vitu zote. And yet wao walikuwa wanajua kila kitu. Now, who is stupid now? Hiyo hate yote walikuwa nayo kwangu. Now who is stupid? Who is stupid?
Mimi I feel like if they really care, Wangeweka hatred kando because of the baby.
Them.
The same way wana protect watoto wao sahi, they would have said we don't care, we hate you, and they could have put it clear.
Exactly.
Si sahi mtu sahi sinasema I hate so and so, but
Ndio nakwambia who's stupid, who's laughing now? Who laugh last laugh the best? Who's laughing?
yes, yeah.
Now yeye saizi ndo anatumia energy ya kumconfront huyo mwanamke. Yaani unatumia ya kwanza kumbata, now tena unarudi kumtoa nguo. Ametumia nguvu nyingi sana.
Yeah.
Na ndio nimekwambia watapay all of them. Na mimi niambie mtu yoyote yule alisimama na kilio ya ule mtoto Kimberly, Mwenyezi Mungu asikuache nyuma. Kwa sababu kuna wenye waliamini hii story ya Kimberly na kuna hao wenye ambao majority walikuwa brainwashed na wakaenda kufungua vikao kwenda kumuongelea huyo mtoto vibaya. Tena mimi na ule unati wangu, ngoja afunge shule, na mng'arisha na msonga marastas na mng'arisha, alafu nakuja nawaambia wasalimie, hai iwa hit. Mkiona hivi roho zenu zinapengeruka. Nyoka nini?
Aya, tuendelee. Mna tap aki uoye mtap na nyinyi na gifts ziflow kwa screen. Mrembeshe hii screen.
Bwana, mlikuwa mmerembesha screen, mmeacha kurembesha wapenzi. Twendeni nalo.
Mrembesheni screen.
Tap tap tufike 40 tugeuze twende 50.
Yeah.
Queen, she's that person mwenye like anahitaji usaidizi, the person who doesn't yani hawezi hurt even a housefly, unaona? But right now, after the death of Otuoma, now we know the true character of Rachel. Imagine mimi kama Mosaic Lemon being part of it, mpaka nyumba ya Otuoma ya Ushago, I was part of it. I supported kwa kuijenga, but now tumejua who is Rachel.
Hey.
Seriously, thank you.
Yeah, and mimi by the way, mimi bado niko na Diana cause I Diana, you really hurted me mpaka kusema hata kuna machokora Kimberly kaibiwa.
Kama Diana mke wa mtu alikublock.
Aki Diana niliayuka, I melted.
Mke wa mtu, we mke wa huyu, mke wa mtu huyu,
Her words melted me.
Diana, let me tell you.
huyu mke wa huyu unamjua?
Juzi juzi mlipoanza vita ajabu, ai Sakina kinamuonea Diana huruma mpaka malaika ananisisimuka. Diana alimpigania huyu mwanamke.
Yes.
Huyo ni urongo. Hapo amedanganya Sakina. Anadanganya you are cover up naniyo, you are cover up nani mke wa mtu. Mke wa mtu anamwambia ukweli. Yeah, that's a lie. Me I know Sakina. Mke wa mtu was in the right track, lakini Sakina anataka kumgeuzia Diana kuwa ati she has no hard feelings on you. Stop it, Sakina. Stop it.
Nobody's business. Cause alikuja pale, nilikuweko pale, tulikuwa kwenye nani, I think it was Beauty Nation, ile platform yake.
Yeah, ilikuwa
Watu walikuwa wanamuuliza, how can you support a thief? Cause that was the topic. Mbona usupport rafiki yako na amekuibia? Like why? Alafu akakuja akapanda juu akashikwa na hasira. Ndio vile watu wabaya huwa wako, akishikwa na mistake na hataki kukubali, anapata zile narcissistic whatever, anaanza kujitetea na ukali. Cause what hata akaanza kusema oh, kuzoom ni sawa kuzoom. It was not about zooming. It was about you supporting me. Keep zooming.
anashangaa tena.
Unaona?
Yeah.
Yeah, imagine D ilifika point paka akaona, ah, this woman hataki kutuelewa.
Yeah. Sijawahi kuona Diana lakini
I've never seen her disappointed like that.
nyekea huyo mwanamke Diana. Ah, ile
Wacha nijibu
siku alikuja kwa hiyo platform Diana, wenye wewe unakanyaga mtu ulimbembeleza. I was like,
Yeah, kama katoto kadogo.
You know, Sakina, the reason why nilimbembeleza, unanijua Sakina. I did not bring up Miss Kara's issue for nothing. I brought it up because I had done my research and I had known ameiba pesa. Na nilijua wamekula pesa pamoja na huyu Rachel Otuoma.
Yeah, right.
Umesikia? So I was being very careful because sikutaka I didn't want to be
100%.
Tapuru guys.
the person mwenye anaanza kukanyaga Rachel. Nilikuwa nataka tu akue calm, ajiexplain yeye mwenyewe. Unajua kama utajiexplain na unajiexplain kwa ukweli, ukiwa unadanganya uongo wako utaonekana.
Ulivumilia sana.
But alikataa kujiexplain and that is what, yani it was for her.
Alikuwa
She put herself out there and people got to know. Wenye wako na akili walijua vizuri hiyo kitu alifanya kwa sababu hakutaka kusema ukweli.
Exactly. Hakutaka kusema kweli, ndio maana akafungua kamera akawa ya kunywa kinywaji akiwachikilia.
Unaona? Na sikutaka kupata na hiyo sikutaka kuanza vita na Imagine guys, I avoided war with Rachel Otuoma.
I talk the shit, I'm minding my business.
You did for almost a week, you did.
Na nili avoid kabisa, sikutaka completely. But I think hiyo kuavoid hiyo
Mpaka nikafikiria kama kuna rekodi zako ukimwambia mambo. Unajua, that is what I was thinking.
chekesha chekesha.
I was like, hey, ati anakuja.
Okay, Sakena, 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 Sakena.
Right.
Wakati nilisikia D amefungua live
Lakini amebrush off hiyo story.
Hmm?
Nasema Sakina alibrush off hiyo story akaleta story nyingine juu ya hiyo story. Mke wa mtu was in the right track. Because yeye hapo alikuwa hasugarcoat Diana.
Yeah. Hapendi unajua already ashaona mwenzake ako on the wrong na hataki ulisikia alisema ni VIP.
Wow.
Ulisikia alishasema ni VIP, so VIP atawekwa aje under the bus? Kwa hivyo lazima atoe hiyo story because they don't want to call her out.
Yeah. Yeah.
You are crying here, watoto wako wamepostiwa and you are the first one to mess up another person's child.
And if I was Sakina, kwa sababu mke wa mtu bado ni rafiki yake ama ni dadake, angemuacha am call out.
Yeah.
Lakini alikuwa ana brush off na kufinika. Of it that was wrong.
Tena if you are mature enough, why don't you face your troubles? You are the one when ulileta hizo story. You face them. Kwa nini mnaogopa mnaleta topic ingine katikati ya topic?
Yeah.
What is it actually yenye inastopisha Sakina mke wa mtu asiongee? Because hata nimeshangaa vile ameongea. Wa, ameongea vizuri na ameongea ukweli. Hata kwa aliongea vizuri.
Rachel, mimi nilijua tu kwamba hiyo ni akili. Rachel Otuoma angekuwa na akili aseme thank you D, hiyo story ingeisha.
Tap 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 tap.
Lakini Rachel kuendelea na hizo vitu, nilijua D she has a lot to come with.
Yeah, anyway, mi Diana nitakwambia nini? Diana, tumeona hata watu hawakupendi. You have seen on this one wamekusupport because uzuri wa Wakenya, they like to go with the truth. Hata platform zenye zilikuwa zinamcharaza. Let me tell you this, Diana, kama ujui, mimi nimekuwa mtandaoni na mimi ni Mswahili. Hata platforms zenye zimekuwa zikimcharaza.
For example, enda kwa nimekuwa nikienda kwa Paulina sometimes. Paulina alikuwa pendi Diana, lakini siku hizi especially kwa hii story Paulina ako 100% kwa
No, Mosai. No, she's not. She's not. She's not. Because hata jana alikuwa na play nani recording za Diana akitukana Mama Kenyako. Forgetting that Nyako ndo alianza yeye.
No, hiyo ni jana, hiyo ni jana tu, hiyo ni jana tu.
Don't, no, don't say no. Jana, jana.
For the past one week
No. She's not. She's not. She's not. I'm telling you.
I've been there, I've been there.
She's not. Mimi nakwambia.
So no, okay. Now let me tell you. No, okay, let me finish by saying this, Sakena.
Yeah, can I finish?
Mimi na D, no, Sakena kidogo, Sakena kidogo before endelee. Mimi na D tulianza kwa mkono mbaya sana. Tulianza na mkono ya left, by the way. Mimi na D, Mosaic Lemo and D tulianza na mkono ya left, tukapigana vita mbaya sana, but Diana tukakuja tukasameana. I believe in Diana. Whatever Diana is saying, imagine Diana anasemanga ukweli, I swear to God, okay? Mimi na Diana tumekuwa na vita tukasameana, we are a good friend now.
Ati nini, Musai?
Diana anasemanga ukweli, unaona?
No, Susan, mute kidogo. Wacha Musai ongee.
No, I'm trying to say kwamba whatever Diana says, kuna wale watu kuna watu wengine wanataka kusema wait, wait, wait a minute, hebu tusikize Diana anasema nini eh? Wanataka kusikia Diana amesema nini, They have to digest the same information, wanajua ukweli. Na kuna wale wajinga wengine like, oh, huyo ni Diana, we don't even wanna hear what she is trying to say. Unaona vitu kama hizo. Mimi kama Mosaic Lemo, Diana ako hapa, Diana atawaambia mimi na Diana tulipigana vita mpaka Diana alikuja akawaambia eti mimi Mosaic Lemo nilikata bibi yangu na panga kwa shingo, na huyo ndio bibi yangu nimeleta America right now. Okay?
Okay, wacha niongee venye nilikuwa nataka kuambia Diana. Diana,
Wesi wanasimpia Diana, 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 karibu wamlambe kuma. Ai.
are you there?
Ah, did you say wamlambe kuma? Unataka wakufe wote? Hatuna pesa za mchango.
Lakini si wanasimp, mi sipendi. Ah.
Hapana, niko home, siko kazi.
Ah, okay. Nilikuwa nataka nikwambie Diana, unaona hata zile platform watu walikuwa wanamcharaza Rachel, na saizi uko na vita na Rachel and they are like Rachel charaza. They are not supporting Rachel.
Sorry.
They are not. Trust me. Hakuna mke wa mtu, unajua sisi ni Waswahili.
Thank you. I know. I know manze.
Yes.
Najua.
So hakuna vile mtu uko anyway, Diana, you ain't stupid anyway, so let me just yes.
Wanamchuna chuna, wanamchuna chuna Diana aseme yote
Nakapasi.
Diana aseme yote. It's like they're like, Diana, bring it on. Leta yote.
Indirectly kumsupport Rachel because they are not supporting Rachel.
They're not supporting Rachel.
Who supports Rachel? They're not.
They're supporting Rachel. Rachel dug her own fucking grave. Mazee Rachel mimi Anna Rachel na hukufanya poa Rachel, hukufanya poa. Then hata siku hizi nikikuona ukiingia live, sijui unauza simu, unaongea na makuru kibao mazee. Rachel, ah mazee.
Rachel used to be my friend, but on this, Rachel, you messed the big deal. Rachel, you need to apologize. Rachel, you
No, she doesn't need to
No, apologize nani?
messed up.
Abaki na apology yake.
apologize.
Diana ilikuwa anataka kunijibu
Rachel doesn't
Yeah, but I'm saying Rachel to be my very good friend, but
about the child part. Mosai, alafu Mosai watumia maiki gani jamani?
on this one, Rachel, you messed up a big deal. Rachel, sijui vile utakuja kututoa mahali tumefikia right now. Rachel, you messed up.
Rachel doesn't need Mosai, ngoja
Thank you.
Okay, ni sawa.
nikwambie. Rachel does not need to apologize because I don't know, mtu kidogo.
Mosai, hebu mute. Diana ilikuwa ananijibu kuhusu this child part thing. Nataka kusikia.
She doesn't need to apologize because I don't know who she's apologizing to, because Diana said she doesn't fucking need her apologizing.
Ah, apologies.
So she doesn't need to apologize. She needs to continue whatever she is doing.
Diana, mic kwako. Mosai, this time mute please.
That's it. You know, that's the thing that people don't get it because me, I'm not interested in an apology. There are some lines that you cross and you can fix with an apology, but not this one. And guys, let me tell you, this Rachel is ushaiona pure evil. Unajua, have you ever experienced an evil woman? Imagine Rachel telling us that hakutuambia tumchangie.
And then boom, ukaleta evidence. Tekesha.
Hakutuambia. Can you
Mliona evidence? Mliona evidence? Akisema achangiwe.
imagine? So ako na group yake ya wanawake wako US ambao anawadanganya, oh, mimi sipendi hata huyo Diana, lakini ndio maana anajificha in public, hataki story za Diana. But then akiwa huko mbele anakuja nyuma anawaomba.
Si useme ako na grupu ya wanawake wa US kama Okaro.
Yeah, Diana, that's yeah.
Eh? So that's evil.
Pika jameni.
Hmm?
Pia pika.
Mwambie auntie ako kaa hivi. Teremsha kichwa.
Wewe hiyo taska yako ikuletee.
Nani?
Another
Hivi. Ama tu ikae.
thing that I didn't pay attention to. Haki ya Mungu, mi sijui this time vile huyu mama alinipumbaza. I don't know.
We don't know too. We don't know too. Wacha wewe, we are also confused.
Nimeshtuka.
Time alinipumbaza. I swear I did not see it at all.
Umeingia cha kike, uliingia cha kike. Precious, are you up? Precious, kuja juu.
Angalia, Susan alikuwa anataka kuongea kitu labda ana maana. Susan, hebu ongea.
Ah, ngoja ni bring Precious.
Fanya kabisa first mistake ni kuamini maneno ya Rachel kuja kusema kwamba kina Mwakio wanataka Kimberly aende ishi na yeye. That was not the narrative. Kina Mwakio walikuwa wanasema at least mtoto ni babake cause babake anaweza kufa anytime, he was sick. Unaona, and that's the only thing that kid wanted.
Oh, sorry, najirepeat.
Kuwekwa na wanawake.
Imeisha. Wild, uko ready na zile zako zako?
Nitazicheza tu in the order zimenini. Natumaini yule amenitumia najua ni ziko within topic.
Zimetuma.
Ngoja kidogo.
Okay. Okay.
Kwa hivyo Musai, umesikia Musai vile amesema ati Diana speaks the truth. Kwa hivyo ni ukweli Musai ulikata bibi yako na panga. Oh wow. So you are wife beater. Jesus Christ. I am shocked that somebody, yani hauna akili Musai, like you can confess kusema huyo mtu anaongeanga ukweli. I'm shocked that kweli ulikata just because you brought your wife. People in Minnesota, make sure muangaliange huyo bibi ya Musai. Kama ulikata bibi yako na panga na ni ukweli, because you say she says the truth, huyo mwanamke aangaliwe kabisa. Mkiona ako na scratch kwa mkono, mkiona jicho sijui, mkiona anatembea weird, ana isolate, hebu pigieni nini Child Protective Service ama mpigie Adult Protective Service, kwa sababu hatutaki kuchanga pesa za mtu ameuawa US na mwanamume amekata bibi na panga, kwa sababu kweli unakatanga bibi zako na panga, because she doesn't lie. I am surprised that you just confessed that ni ukweli ulikata bibi yako na panga. Look at you, dummy, trying to impress somebody, but you don't even fucking know what you're talking about. Where?
Simpa. Hey.
Thank God for bibi ya, the God of one, bibi ya Musai. Mungu wako amekujibu na huko kwa village ulikatwa na panga, watu hawakukuamini, lakini bwanako kwa sababu is a dummy ameconfess ni ukweli, tuliletewa hapo ulikatwa na panga. Lakini kwangu mimi mlikuja hapa mkadanganywa ati my house is being repossessed, and that was a fucking lie. All those were lies and they are lies and they will remain to be lies. Most of the stuff that she has said there about me are lies and they are lies and they are lies and they are lies, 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 lies. Lakini kwa Musai ni ukweli.
He's not even ashamed akisema alichapa mwanamke. That everything Diana speaks is true. Una simp kiasi hicho?
Alikuwa anajiongelelea mtu mwenye ambaye amemweka Otuoma upside down hivi, wakilia wakisema wanampatia torch, wakimsukuma na wheelchair.
Matanga ya kwa sababu wote walikuwa toka pale kama wameshiba. There is nothing as powerful as a woman whose home is bountiful, whose home is plentiful. A home that when you get into, you do not walk away hungry. There is so much power in that. Rachel welcomed her home to people who came to mourn with her and condone with her, and she made them comfortable. The same thing she did with the Jikoni in Nairobi. And that is the greatest thank you anyone can ever do or want. That is the gratitude that most of us should want. That people go into her home, find food, they can sit, find shelter, they can be covered from the rain and the sun, and they will live safely. That is the greatest, greatest form of generosity and power that I have never experienced. And I believe that Rachel is blessed and bountiful. I have told you there is so much power in food. Ni vile tu nyinyi hamjui. Welcoming people into your home and giving them something to eat and allowing them to go with gratitude leaves a lot of blessings in your home. A lot of people are not able to do that. Generosity, it opens doors. Generosity opens doors. Sasa wacha niwaambie the last part yenye nyinyi pengine you didn't pay attention to. Rachel was properly dressed For the send-off of her funeral. Hebu tupigieni Rachel makofi.
Ala, ala. I thought walisema alikuwa amevaa nylon.
You see? Ay. Oh my gosh. This is just so
She was properly dressed for the send-off of her funeral.
unbelievable.
Rachel understood our culture. Rachel understood mila zetu na desturi zetu, and she guarded herself. Her dress was long-sleeved, it had pockets, and she wore closed shoes. That was a symbol of seclusion. The way that Rachel dressed was her mourning her husband, showing everybody around her that she had been left alone. She did not need to embrace anyone because the person to embrace was not there. Her hands were in her pocket. Everything that she wore spoke of simplicity. Her language was a language of a woman in mourning. And then came the part where she stood up to talk. Guys, I do not know how to explain the amount of wisdom that Rachel showed me during that moment in particular. Rachel said words that I will never forget. She appreciated her mother. Yani ya kwamba unapata ile baraka ya ule mama ambaye amekuleta. Yani vizazi. Yani the fruit of the womb. She spoke of it. Yani you guys, Rachel's speech was so symbolic. She appreciated her mother and told her, Mama, I love you. You don't know how much strength you give me. And chose not to talk much about her husband because she believed that the love that she had for the husband is something that anybody would say testament of. She didn't need to repeat it. Kurudia rudia kusema ulikuwa umependwa na unapenda mtu ni kitu unafanya kama hukuwahi pendwa. Mapenzi yenye Rachel na bwanake walikuwa nayo is an open book. Then she came back to the Otuomas and her words were powerful. She said, Mama, mimi nitakupenda vile huyu mtoto wako alivyokupenda. Ai, Nyakabondo. Do you people know what that means? Do you understand what she meant by those words? She meant to say that she was not going to choose anything different. She was not going to try and show a different person. She was not going to act, but she will try and make sure that how that woman felt about her son, she would see it in her. And she gave her an opportunity to think about her as a person that her son treasured. That is what she meant, for those of you who don't know. So this funeral went well because there was a strong woman that decided to take charge of everything about her funeral. If Rachel allowed the cartel to be organizers in her funeral, we would be saying a whole different story. So I will say this to Rachel and I'll tell this to her for now today. I believe that losing a husband is such a difficult thing. And I'm telling you, you are not going to forget Otuoma, not now, not in the near 10 years or 20 years. But one thing for sure is that the memories of what you did and how you gave him a send-off will forever make you be at peace. Every freaking day, you will sleep well because you gave that man a perfect and decent send-off, one that everybody will forever remember. And for that, I want to thank you, TikTokers, and everybody that contributed towards that. I cherish and honor you. Thank you so much for standing. And to all the vendors that supported Rachel, thank you, thank you, thank you. I don't want to talk much about the grave because that was spectacular. Spectacular. And I hope that all of you have learned from Rachel. I hope all of you have learned something from Rachel.
And the experience and how she moved from the time her husband died till he was buried. Another thing that I'm going to talk about that we need to learn from Rachel is the way that this platform has treated Rachel. I will not apologize to Otuoma. Huyu ni nani? Penslab is saying ati D, you too apologize for Otuoma for calling him a poor man. How can I apologize to tuongelelee Rachel na
Haya, hiyo ikaishia hapo. Hey, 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 hey.
Huyu mama alikuwa obsessed na huyu mwanamke. Yaani
Hebu tutoe maoni hapo babes.
Si amemsifu guy, si amemsifu.
mpaka anaongea
Huwezi jua ni yeye ameleta bwanake tena eti ni mazishi round two.
mpaka akasema haizi ongea kuhusu grave.
Jesus.
Hebu leta ile akiongea kuhusu grave jamani.
Oi, ndio huyo.
Iko wapi hiyo?
But what I'll say, Nani, my team yellow, like anyone when I want to say, where is the flying monkeys that are here, like they are being sent? Alafu kitu ingine, Nani, another thing is, anything this woman says after what she said on this recording is null and void.
rudisha
This is what you said when you're in good terms. Anything else you say after you're having differences na mtu yeyote, this was you. This was, I feel like maybe this was the authentic nini you uliogopa.
Uongo. Hawa walimsengenya.
Kitu chochote ambacho unakuja hapa kutuletea hatutaki kusikia. Hii ndio unastahili ubebe nayo.
Walimsengenya. Kwanza kwa nguo, unasikia vile aliongea kuhusu hiyo nguo na ile siku akimchamba aliongea kuhusu hiyo nguo. So that means walienda inbox wakamsengenya hiyo nguo akacheka. Ndio sasa akakuja kumfungulia kumbukumbu la Torati. Amesema hawezi ongea kuhusu sijui kaburi, hawezi ongea kuhusu Otuoma. Hebu weka kiki. Tusikie tu kidogo alafu ndo Walda endelee.
kiwete hapa.
Ah, ndo namleta hapa
Vuruta hiyo wheelchair ulete huyo kiwete hapa haraka haraka. Weke kwa big screen.
Aya, ndo namleta, ndio hiyo. Anakuja, anakuja, anakuja.
Nataka aje kuongea haraka haraka na nani. Niongeleshe TikTok.
Twende naweka music.
Wacha niongeleshe TikTok before uweke. Much is very important to me. Akafungua platform watoto wangu na mume wangu akakuwa trolled, akapandisha kina Peter, akapandisha tho mor nindo morumo motho modhi moa e duto tete. Wuoge bueta
Hey, mchawi ati anaamsha the dead. Ako na hiyo power kweli? Delulu.
ni jaodi emomiyo aluongi. Chiegi emomiyo aluongi. Iwuog e bur sani. Kagoni pat nyara kawuono adwa ni iwuog e bur mondo idhi konya manyo kuma noike chuora. Imany kuma noike chuora cha mondo chiegi okonya manyo kuma noike chuora. Kiseyudo chuora, ichung chuora mondo odonj kuom chiegi.
We kuma kuma kuma.
Adwa ni chiegi kamoro amora mowuothe to biro neno chuora. Aluongi Otuoma. Aluongi kawuono ni kendo abiro luongi kawuono. Abiro luongi kendo. Kendo abiro luongi kendo sama chielo. Adwa naluongi dibiriyo. Aluongi odiochieng' ma kawuono ni nikech odiochieng'ni ema noike chuora higni 4 manokalo. Aluongi mondo ia e bur, chung' malo. Adwa ni idhi manyna chuora kuma nitie. Iluongna chuora kuma nitie e.
Hey.
Courtesy of Rachel Otuoma, and I will put it in the newspaper. We are going to work together very well with this. Na mamako atapata hii obituary na cause of death ya bwana yako. Na watu wa Otuoma pale Mbotela pia wataamkia kupata hiyo obituary na funeral program. Nitaispread Mbotela yote. Na pale Gemra Mula Nita make sure kila mtu na wale watu wa bodaboda wote wamejua na kila kitu. Umesikia?
Wale bodaboda walikuwa wanivunje miguu nikienda matangani ama
Nataka nikitafuta
Kazi, nakwambia kazi ipo.
We
kaburi ya mume wangu, wewe pia ukweli wako udhihirike wazi. What happened to Otuoma? That is what we are going to do. Ati unakuja kuniambia eti what did you say again? Wacha nikumbuke hiyo kitu imenipita, ilikuwa imekuja na imeenda tena. Ati oh, wait, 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 what did this bitch say again? Kwa nimesahau aje.
beach.
Ati unasema we ni mwanamke bomba.
Thank you guys for defending TikTok dramas account. Twende nalo. Thank you guys.
So you think you have a right to troll me and my children? Yani mimi, you have a right to go and use your cronies to troll me and my children, and me I'm supposed to be quiet. Ati ninyamaze. Oh, Gatwiri ameshuka. Gatwiri, panda uongee nikikunywa maji. Kama yuko anaweza endelea ama mtu mwingine aongee.
Mimi personally kama judge nilikuwa nataka Diana ningoje hiyo eulogy ndo nikague huyo mjane. Tunaweza kuwa tunaulizana hapa alizika wazee wawili aje na ni msichana bado, kumbe jamaa ako katikati yetu amebeba Montezuma. Unaona, hiyo si kuma, hiyo ni mortuary. Ukiingia hivi unaanguka. Unaona? We Rachel, wacha nikwambie kitu moja ya. This is not about you and that your forehead. This is about the fact that wewe ujirespect. Mimi kama Judge Black Cinderella, I don't give a fuck. Msinitake kama judge wenyu. Nimekuja hapa kama mwendazimu. Sijameza dawa na sitaki kumeza dawa. All I want is violence na mnipeleki na hiyo tempo. Unasikia? Sijui kwa nini tumeacha huyo kiwete amekaa huko na hajatoka saizi amuke. Eh? Nikiangalia hivi nasikia vizuri, mnibadilishe hiyo picha, nataka ile yenye amekaa kama cabbage kwa wheelchair. Vuruta yeye na wheelchair, hii amekaa chini, sipendelei. Sipendelei. Guys, this is violence. Na kama uko hapa na hauwezi kuwezana na vita, keep quiet na ushuke. Hatutaki advice. Hapa ni fire by fire. This is it, na tunapeleka hapo Diana, don't even look back. Tunaipeleka juu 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 mpaka kieleweke, because now hii ni kama ni TikTok bullying na tutakubali kushindwa. I'm not on a team that loses. I'm an academic goon. Mimi kama Judge Black Cinderella nishasema nataka kukagua kuma ya nani ya Rachel Otuoma, nijue kama ni Montezuma ama ni kuma kama hii yangu, ndio tujue kwa nini watu wanakufa. Na kama Otuoma alinyongwa, please, na uko na hiyo information, usitufiche. This is the time. Hii ndio hiyo time. This is the time tunataka kujua ukweli, ukweli, ukweli. Hakuna mambo ya kuficha mtu mnamstiri na ajistiri na hiyo mdomo yake, eh? It's not fair bwana, eh? Tumina achukua hiyo mic.
Mukae
Nakasirika.
In the meantime, Nipeni tu mic dakika moja tu nishuke.
mkijua also, wacha kwanza before point yangu ipotee. I'm saying this, somebody somewhere was very afraid that TikTok was going to be shut down. And when this person somewhere was afraid that TikTok ilikuwa inaenda kufungwa US, na ni kitega uchumi, somebody somewhere decided to do something somewhere. When TikTok USA was going to be shut down, somebody somewhere had ideas in their head, and somebody somewhere decided to do what they needed to do because they knew that without TikTok USA, somebody somewhere would not be able to get something somewhere. Somebody somewhere decided to take advantage of the fact that TikTok USA was going to be shut down. So wenye masikio wasikie na wenye akili watumie akili zao. Anyway,
Tap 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 guys, 60K twendeni. Na live goal ndio hiyo, hata hamjatuma hata kamoja.
Kwa ma academic dwarf ilikuwa lazima msee anyurie kabla TikTok ifungwe USA, ndo gifts zimwagike na mchango imake. Unaona, iweze kumake. So shikanisha usikie kenye unaambiwa. Sikiza na masikio mbili. Ilikuwa lazima msee anyuri haraka haraka kabla US ijafika. Ijazima TikTok. Manze tuko na answer hapo. We want to know where is the justice. Mimi niko hapo kwa justice. Na wacha niongeleshe Pumpkin kwetu hatuogopangi my Pumpkin, sikutetei. Sikutetei hapo juu kwa big screen.
Okay, in the meantime muendelee kuweka love emoji. Tumeongezewa jina ingine, tumeitwa vinyonge, wachawi. Oh, wachawi ni witch na kizungu. Yes, na mtap tap screen. Twende nalo.
Aya guys, twende nalo. Tapuru tapuru.
Everything that defines Rachel Otuoma. And you cannot say that this is wrong. When Rachel Otuoma was trolling me, did any of you say it is wrong? Did you say it is wrong? Sai alikuwa amelipa Githaiga kutroll watoto wangu. Mlisema it is wrong. Did you say it is wrong? I'm asking you. Did you? There is nothing that is good for one person and it is nini kwa mtu mwingine.
Where is the evidence Githaiga was paid? I just want to know because people have been saying people are get paid on this platform. Actually, this woman is the one who has been paying people to go troll Rachel. Like kuambia ukienda utroll Rachel utalipwa, ukuje na screenshot ulipwe. Where is the evidence? Like Githaiga have a long animosity with this woman, and Githaiga will always, as he said, he will always come for this woman anytime if she does anything. Rachel cannot afford to pay Githaiga. So you're putting Githaiga like he's a cheap, like the same way they wanted to say that mimi nalipanga Mwakio. I cannot even afford to pay my babes. This is an expensive woman. How can I even afford to pay her? Babe, hata mi siwezi kulipa kwa sababu just your love is so expensive.
Mbaya kwa Diana Rose inafaa kuwa mbaya kwako. Kama umesema kitu ni mbaya, kitu ni mbaya guys. Na bado sijaenda kwa Facebook. Kwa Facebook ndio nitaweka wanaume wote wenye alikuwa anatombana nao. Hata ile picha yenye nilitumiwa akiwa ameingia kutombwa Eka Hotel, hiyo nimeshatumiwa, nitaziweka kwa Facebook. Listen, I don't have a problem na mbwa zake. Mimi I'm going for the owner of the dogs. I'm not going for Githaiga. I'm going for Rachel Otuoma. Rachel ndiye anatuma Githaiga, that's all. I don't have time. Unasikia? So nataka tupimane nani anajua kubully mtu. Sawa? Yeah, mimi by the way hakuna mtu ananilipa. Mimi I'm just responding and I have told you very well. Mimi I only respond, I don't attack. I never attack, I only respond. Hata sahii ndio umeona nimerespond kwa hii recording. Na ni yeye ndiye alikuja kunichokoza. Mimi niliomba Rachel msamaha na baada ya kumwomba msamaha nikafikiria atawacha maneno, akaamua kufungua platform kutusi bwana yangu. Akaniambia niende nitafute kaburi la bwanangu. Kwa hivyo sahi tumeweka bwana yake hapa atutafutie kaburi, kwa sababu unajua kaburi ukitafuta unatafuta ukiwa huyu bwanake tuna assume ako heaven. Sasa huyu ni Otuoma anaangalia down from heaven, ananisaidia kutafuta kaburi ya bwanangu. That is why the picture is like this. This is symbolic. He is looking down from heaven. Ukiwa heaven unaangalia chini, hakuna vile utaangalia kama uko nini, unaangalia chini. That is how it's supposed. Unasikia? Yeah, uliza mtu yoyote mwenye anajua. Si watu wanafaa kuwa heaven. Kama mtu ameenda heaven akiangalia chini, si anaangalia hivi kama ameinama. Na TD, usikose kuweka hapo nini, andika chief, sitaki hii kiwete inimwagie mate. Koma. Si Rachel aliita si Rachel aliita bwana yangu takataka, bwanaume hivi hivi.
Ah, ndio hiyo. Wewe tulie.
Hata mimi ninaita wake nini?
Mwaga mate. Please, vile amewekwa upside down, hatutaki animwagie mate. Weka handkerchief. Umeweka ama utaweka towel?
Haya. Tungoja ngoja, no, working on it.
We Otuoma, wewe usimwage mate hapa. Umesikia Otuoma? Kiki puk gine kae lolau kae. Hala? Kaa polepole hapo nikikuongelesha Otuoma.
Diana na umeona.
Otuoma aloso kodi, kaa polepole. Na mningojee nikishamaliza nataka kuongea na Otuoma, nimpatie ujumbe.
Neema uloiweka pale kwa watu wa
Kata si.
What? That's it. Umesikia zile sifa zimeenda vice versa. Amesahau akisifu na mdomo wake mwenyewe.
Na sasa hivi Kibarani wako hapo JB, right?
Yaani
And on that live, auntie, kwa sababu nimesikia mimi na kuanga called out nikiwa kwa live ya mtu yeyote.
We.
On that live kulikuwa na nurses, kuna yule sijui anaitangwa Mutararara, kuna Magitacha hapo. There were people in medical field that were there when somebody alikuwa anaitwa kiwete, which is a derogatory word in healthcare. You cannot use those words describing people. Lakini mlikuwa pale mkiwa mmekatisha mikundu zenu pale, mkisikia watu akiitwa disrespecting the death, calling people sijui viwete, anyone in healthcare. Hiyo kitu, kwa nini Fly Monkeys hamkusema hizo? If Meru Pretty was sitting in such a nini, huyu Diana Rose would be the first time to call me out saying that somebody in healthcare should understand the laws and what governs people with disability. But you guys sat there solo, people with disability, which is AD, which is protected under the American Disability Act. You cannot disrespect people with disability or even disrespecting the dead. That is something that watu huenda jela because kuna mtu sijui alitupa ashes za boyfriend, the boyfriend's mother walikosana, akachukua ashes zake akatupwa. That woman alienda prison because of shit like that. But you guys were sitting there. Anyone, kiwete, what is kiwete? Those are derogatory words that you don't use kwa people with disability. Mulikuwa pale, but Meru Pretty, if she was there, you'd have been here calling me out and insulting me, how I'm not intelligent and how I'm sitting places. Get a life. Get a fucking life. Kwanza mko hapa, wengine mko Kenya, mnasema nyinyi ni psych nurses, mkilet watu ambao wako na disability being insulted. And also kwako Sekena, huyu mwanamke alikuita kiwete. You couldn't have the guts to call her out. Anaita nini Otuoma kiwete. Wewe uliitwa kiwete. You didn't have the guts to call her out and say, why do you use these words, these derogatory words describing people? And you claim to be, in quote, because I will never even think anyone in healthcare would even utter such words, because that's not hata hakuna mtu ako kwa healthcare, hata kama we ni CNA ama medtech ama nani in this country, you'll be uttering those words. But you didn't have the guts to call her out on shit like that. And when people call you out, mnaonanga ni kama watu wako na ujinga ama watu wanawachukia. But shit like that is ridiculous. Mtu anaita mtu kiwete alafu ana invoke the spirit and whatever, na mko hapo mkicheka, alafu watu wengine wakifanya hivyo mko hapa mkirukaruka the fly monkeys. Kwanza mnasema watu wanalipa, si ninyi mlikuwa mnalipa muende mkaripot account na mchukue screenshots alafu muletee mulipwe. Si huyu sijui Abigail mlitumiwa money pesa muende mkatro watu, but can you give me the person say that leteni evidence Githaiga akilipwa, Mwakio akilipwa, watu akilipwa. Don't just come and throw red beef, eh? Red meat, ili it's a political thing. Mnaenda mnarushia people who are so down the lane, watu ambao hawatatumia, mmetupiwa red meat. Ni kama vile political nini wanakuanga wanafanya, mnatumiwa red meat, mnabweka hapa Woo, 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 alafu mnakuja hapa kutusi watu without evidence. Leteni evidence, watu wanalipwa, lakini nyinyi ndio mnalipwa, mnatumiwa hapa, alafu mnaleta watu with disability wawe disrespected na mko pale.
Wacheni.
Aya, let me play the next one I was sent. This is the next one.
The fact that ngoja mimi nitoe maoni, lazima tutoe maoni, tusikue tuna, lazima tuongee. Kila mtu hapa atafungua mic pia atoe maoni yake. Hatuendi kwa next one mpaka tuongee. Mi nasema hivi, the fact that huyu ya kwanza, huyu ingine tumesikia akimsifu na hiyo ingine akimkejeli. For me, I'll just say I'm feeling sorry for Kimberly because babake ndo ako at stake. For Rachel, I don't give a fuck. She deserves everything what her ex-friend she's saying. Yeah. Because yeye ndo alinyima ule mtoto privilege ya kila kitu. Yeye ndo alikuwa analeta udaku. Yeye ndo alikuwa anawaambia nendeni mkaseme hivi na hivi. So wacha kule huo wembe vizuri, mkate mbele na nyuma. Kwanza hata ukimwona sahihi, hata akipaka makeup haishiki. Nakwambia utajua wazi mtu ako na stress. Hakuna kitu kibaya unapigwa na rafiki yako. Mimi angoja hiyo picha yenye ambayo ametoka kwa guest. Mimi niko hapa kwa sababu ya udaku. Niko hapa kwa sababu mbest yenyewe. Aha. Wafuasi wake wako wapi? Ha? Yaani wewe tuende kumzoom Cindy unaazimu. Cindy ni mtu wa kumninio, wa kumzoom. Wewe pia umechoka. Anafanya nini Cindy? Jennifer sijai mkosea mwanamke. Hiyo siku tulikuwa tuna analyze story ya pastor. And she even came on my platform. Next minute she was insulting me. Na nikamuinsult back. Na hapo ndo Mungu alinitumia kujua kuwa Otuoma na mtoto. Watu wangapi wamejaribu kuleta hiyo story ilikuwa. Kina Alegobebo walileta. Unasikia walikoseshwa kazi, maisha yakaenda segemnege. Sijui kina nani wakijaribu kuleta wanapigwa kichwa. Lakini mimi niliavulia njuga. As much as nilitukanwa, nilikonda. Nilikufa. Mwenyezi Mungu aliniweka nije nishuhudie yale yanawakumba. Ule ni jeuri lenu bwana. Mimi tu ni vile tu ni babake Kimberly, but ningecheka mpaka jino la December lionekane. Ni vile tu ni babake Kimberly and I'm respecting that. Cause niko na mtoto wake namlea. Lakini if it were not for baba Kimberly, ningekuwa sasa nacheka mpaka jino la December lionekana. The only person I'm feeling remorse hapo ni huyo Kimberly. The rest they should go and hug transformers ama wapigishe matiti yao kwa ukuta. I care less. Mwingine achukue mic.
Yeah, so ni vile ame switch 360, it means hata hiyo so called support yake haikuwa ya genuine, kwa sababu kaa unaweza switch hivyo, hiyo inatisha. It is very scary. And as far as Rachel, simtetei pia yeye because alikuwa like hata kutuma hao watu wakuje wa interrupt mchango ya Kimberly, that was so wrong of her. So to me, wacha tu wafanyiane vile wanafanyiana, but we have to just call out hizi tabia zao, like for example vile Diana ana switch, she's over there, she's the greatest actress. And in fact anafaa apply kazi huko nini Nollywood zile za wa nini Nigeria, atapata mshahara mzuri. She's a great actress. Hiyo ndio kazi anafaa kufuatilia. Rachel, we ulisema utapigana vita to the end, hauogopi. Ni kama umenyamaza, sijui kunaendaje, but both of these ladies were wrong. And now that wanagonganishana, it was about time it was coming to that. Just like JB and Pesh, you know, that's what's happening here. And next is JB.
and Diana, and then Cinderella and Diana. But hey, it's shocking to hear hizo throwback za Diana vile alikuwa anaongea. But the one thing that I really feel bad for ni vile Otuoma has been subjected to and disrespected. That is so sad. Like, it really breaks my heart because he didn't, he never even spoke or anything for him to get the what this, he didn't deserve that. So that one I feel so bad for it.
Yeah. Na kitu kingine nilikuwa nataka kuongeza ni kwamba Mungu anasema nini? Nataka kusema kwamba huwezi chuzia mtu weapon. Unaona? Ndio maana the person I feel sorry kwake ni Kimberly, not Rachel, because Rachel pia yeye mwenyewe alitaja yule marehemu mwenye alikufa na COVID, yule mwenye alibebwa na bedsheet, yeye pia alimuinvolve. So wacha watandikane, because at the end of the day mimi nilikuwa naambia God wache waumbuani hapa, isiwe siri, wakikosana wailete hadharani, na si wameleta hadharani. Mtu kama JB, mbona unataka kutoka kwa hii vita and yet ulikuwa kwa hiyo platform ukisikia what Diana was saying? Na nio ule Gatwiri yeye alishuka alipoona mlipoanza kutaja Otuoma, yeye alidrop. Kama kweli wewe nani JB huko unataka hizi issue, hukutaka hizi vita, ungefanya nini? Pia ungeshuka. Makiu pia wewe mwenyewe watoto wako ni mataira, ungefikiria vile wewe unasikianga uchungu ukiambiwa reality about your kids, pia wewe ungefanya nini? Ungeshuka. Hapo ndo tungejua kweli huyu mwanamke ana remorse, but uliwacha mtu akamaliza, ukatuma Glado spokeswoman wako akakuja akasema wewe na akasema JB na yeye amko kwa hiyo vita kidogo. JB akikonfrontiwa na nanio na Diana, nani JB ukakonfrontiwa na Diana ukasema mimi hujatoka.
Pips, Glado alishuka, Glado alishuka.
No. Yeah, hata tuachane na Glado. Mimi nasema after alimtuma Glado, eh? JB ndo alimtuma Glado. Naye nani Diana akapata hizo habari, akamconfront nani JB kwa live yake. Nani akakataa? JB akasema, oh, mimi nitume nani? Mimi sijatuma mtu, mimi siwezi toka. In fact that lady is ungrateful. Hivyo ndo ilianza. So asijaribu kutuletea ujinga. JB, you are in for it. You are in. Kemi, you are in for it. Na mimi nimekwambia weapon yako ni kichana.
Cinderella.
Kwanza Kemi is the one who is supporting JB kutukana huyo Rachel. Najua vizuri sana. Yeah. So Kemi, you are in for it because mnapendaga kusema eti oh, mimi sipendi watu kutukana watoto na wazazi. JB alitukana and she's your friend. Mnapendaga kukosoa watu sana because you guys are special condom. Eh? JB ako hapo anatukana rafiki yake wa that queen. Mnakuwa amemuona ya mamake nakwambia uwivu akisema amereza queen. Alikuwa kwa hiyo vita. Kemi ulikuwa ndani. Glado unasikia watu wanamtetea anashukanga. So kudos to Glado, lakini nawe Glado, when you dine with thieves pia utakuwa mwizi. So how sure are we you are not there? Hujawahi declare. Umwambie tu Diana on face. Diana, ukipigana vita vyako ujue mimi siko. Ukitukana na huyu mwanamke ujue mimi siko. Wewe pambana na hali yako. We want something like that. Sio eti mkikuja kuconfrontiwa na mwanamke msema ah, nani amesema woe mimi mwanamke alini disrespect na vile nilijitolea. So pambaneni na hali yenu. Nyoka.
Yeah, mi nasema wote wapigane tu juu kwa sababu huyo Rachel like pia ana for me najua tu sisi nikatereka punye umbwe. Ana roho aliwacha Diana Rose akabully mtoto mdogo.
Kimberly mwenye ni innocent, mpaka Diana Rose akamuita chokora. Leo hii unakuja kulia, oh, Githaiga ameanika watoto wangu, oh, Githaiga amesema sijui mtoto wangu atombe mkundu, sijui ama amesema nini, but yet uliumiza mtoto na ukakuja ukaanika mama ya Kimberly mwenye hata aja.
Kwanza kwa comment section walikuwa wanasema na nini na wao kusema kwa comment section walikuwa wanaambia huyo Kimberly ni mama mzee, sijui ana matiti. They were really insulting that child. Like she's a child, she's a minor. And there's no protection of that minor.
Crying.
Kwa hivyo me I'm like, hey.
Oh, me, I'm celebrating. Me, I'm like, I'm team Githaiga. I'm so happy Githaiga alimuonesha moto mpaka anasema anampeleka Githaiga ati kotini. Kotini ya wapi? Wewe umewahi
No, by the way, walitia Githaiga polisi. Githaiga alikuwa Mombasa na wakamwitia polisi. Polisi walienda huko, Githaiga hakuwa.
umbwa yeye.
Wakaambiwa warudi.
Na wewe umbwa yeye.
Githaiga alikuwa na jiro.
Umewahi pita nani?
Polisi walienda kutafuta Githaiga.
Bana, wewe mbona tukusikia hiyo chai? Hey, I can't wait Githaiga akuje. Atupee chai. Amcharaze vizuri sana na watoto wake. Kwani ni kesho? You deserve it. Me, I'm happy nani Magda amekuambia you deserve it.
Lakini hawa watoto wako innocent. Hawa watoto hawana shida.
Like Diana Rose ana deserve that. For me, all I can say is deserve that.
Yeah. I think she deserves it, but I think hata kama those kids, they don't deserve the iniquities of a parent.
Nasema Diana Rose ndiye ana deserve it.
Unaona?
Yeye ndiye anafanya.
Hapo nitapinga kids do not deserve the iniquities of a parent.
Wacha nikwambie kidogo Merupiti. Unajua kwa nini nasema Diana Rose ana deserve it?
Yeah.
Because yeye ndiye anafanya watoto wake anatusiwa. Yeye ndio the reason watoto wake anatusiwa. Kama unapenda watoto wako, mbona usiwa protect? Mbona usi protect watoto wako?
TikTok is hard to protect.
Diana Rose.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.